Of course kuna mashindano ambayo yanaendelea hivi sasa ya Ramadhani Cup ambayo yanaitwa Samia Celebrities and Companies. Ni mashindano ambayo ya kucheza mpira yanajumuisha makampuni na baadhi ya watu maarufu tofauti tofauti, wachezaji, wasanii, waigizaji filamu na vitu kama hivyo. So of course haya mashindano yanasimamiwa na Crown. Crown ndo mtu pekee ambaye anasimamia haya mashindano. Sasa tumeona wasanii wengi wamekuwa wakijaribu kuhudhuria kwenye haya mashindano na kuna baadhi ya wasanii pia wamepeleka timu zao kucheza na vitu kama hivyo. Sasa of course tunafahamu kabisa kwamba nani Harmonize alikuwa na mahusiano na Kajala lakini waka break up, lakini pia tunafahamu kabisa Paula sasa hivi yupo na mahusiano na Marioo. Sasa kuna video hapa nitakuwekea ujaribu kuiangalia. Utani wa Juma Lokole jinsi alivyokuwa anafanya, alikuwa anajaribu kumrekodi Paula pamoja na Kajala, alafu design hiyo distance ambayo imekaa kati ya Paula na Kajala sio distance ya mbali sana na alipokaa Harmonize. Umeelewa eh? Sio mbali sana, yani hapana umbali, ni kama siti kadhaa kama tatu hivi ama nne. Unamkuta Harmonize amekaa kwa pembeni naye akiwa anajaribu kuangalia mpira katika nini kwenye anajaribu kuangalia mpira of course kwenye viwanja hivyo huko Mikocheni. Sasa Juma hapa kuna kitu alikizungumza akajaribu kama kumpoint nani Harmonize, akajaribu kumwambia kwamba kumwambia you guy, kama anampoint Harmonize design kama akajaribu kumwangalia Juma hivi kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Sasa na by that means wamekaa pale, hatujaona kama kuna mazungumzo yoyote kati ya Harmonize na Kajala na vitu kama hivyo, lakini nitakuwekea hii video alafu ujaribu kuiangalia alafu uniambie of course ni kitu gani ambacho wewe umekiona kitu gani ama umegundua nini kati ya Harmonize na distance ambayo amekaa Kajala pamoja na Paula, ama ni kitu gani ambacho umekielewa kwenye hii video ambayo nimekuwekea.
Pole Paula, pole. Pole sana Paula. No ushindi. Kajala, say something. 2-2. Eh? 2-2 eh? Safi sana. You guy, black guy.